Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama amethibitisha watu hao kupoteza maisha katika matukio mawili tofauti wakati wa mvua hiyo, ikiwemo mmoja ambaye alipigwa na radi.
Kunyesha kwa mvua hiyo, basi radi iliweza kumpiga na kumuua kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Yasini Alfani, miaka 18, mkazi wa Mlole. Lakini pia mvua hiyo ilipokuwa inanyesha iliweza kusomba na kumuua kijana ambaye bado mpaka sasa hatujafahamu jina lake na makazi yalipotokea. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka inayokadiriwa 10.
Mashuhuda wa moja ya tukio kati ya vifo hivyo wanaeleza.
Wenyewe walikuwa wanapiga fujo. Mimi nilikuwa nimekaa chini na rafiki yangu, wenyewe wako watu hao wawili wako dirishani. Piga piga pale fujo, radi iliyotokea akampiga. Mimi nikamshika kichwa. Hivyo inama hivi kampiga. Hivyo mpiga akaanguka chini. Dogo akaanguka chini, na rafiki yangu tena akaanguka chini chini. Akazimia. Alivyozimia mimi nilikuwa nasikia maumivu. Sasa jamaa nikamsaidieni, watu wakawa wanacheka cheka, anajua anajifanyisha utani utani pale. Kamsaidieni, kamsaidieni, kaona mtoto anashazidiwa. Sasa alikuwa anaongea ongea sana, anaumia wapi, anamwambia anaumia kichwani. Kwa pale dogo damu zikawa inatoka kichwani. Tukaamua kwenda kumuita nani mama yake. Kumuita mama yake kuja hapa, mama yake akalialia pale, akakimbia kimbia kuja hapa kuangalia mtoto, tukakuta mtoto hata kuema yeye ametulia zake. Damu zinatoka tu kichwani.
Nikaingia humo ndani. Baada ya kuingia ndani nikauliza, jamani, mmepona? Akasema eh, tumepona, lakini mwingine kaona yuko chini.
Kutoka mkoani Kigoma, Pendo Thomas, EATV.